Sana mara nyingine mandugu zangu, kwa sababu mambo imekuwa moto ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Swali nyeti ambayo tunauliza, GASHAGUA nafasi yake katika kwenye serikali ya William Ruto ipo wapi? Hiyo ndio swala nyeti ambayo tunajiuliza. Nafasi ya Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA kama nambari 2 iko wapi? Mwaka 2022, 2023 Mheshimiwa GACHAGUA alisikia kwenye vyombo za habari akikemea Raila Amolo Odinga kwa kinywa pana kali sana ya kwamba hakuna siku atakubali Mheshimiwa Odinga. Raila ambaye alisaliti jamii yake kama Wakikuyu, Raila aliyefanya Uhuru Kenyatta akakuwa mbaya kwa Wakikuyu, Raila aliyefanya Wakikuyu wakakosa maendeleo, hatakubali katika serikali lake ambaye amefanya juhudi wakachagua William Samoei Arap Ruto, mkosi mtetezi ya jamii ya Wakikuyu, hatakubali Mheshimiwa Odinga kukaribia ndani. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Andamana pamoja nami hadi tamati. Tazama haya matukio. Hizo ni picha ambapo ishara tosha Mheshimiwa Odinga ndio naibu rais wa Jamhuri wa Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa naibu rais ya serikali ya Kenya Kwanza jinsi mambo inavyoenda. Huyo ni Mheshimiwa Raila akimsindikisha rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, rais ambaye ni mzee katika Jamhuri ya East Africa Community, rais ambapo hawajawahi patana na Mheshimiwa Raila Odinga kisiasa. Hata serikali ya Uhuru Kenyatta ni kuna mahali ambapo Raila walikutana Mheshimiwa Museveni kwa sababu maslahi yao kisiasa. Swali ambalo tunauliza, Raila alipokuwa anamsindikisha Museveni katika kwenye anga tua ya ndege ya Jomo Kenyatta, tunauliza Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA yupo wapi? Na ni kwa nini muda hii karibu juma moja tujaona GACHAGUA akiandamana pamoja na Mheshimiwa William Ruto, Papa wa Roma, Bishop mwenyewe? Swali ambalo tunauliza, William Ruto hayupo jijini Kenya, ako katika kwenye safari ya kikazi jijini Rwanda. Lakini kulingana na kanuni la katiba letu ya Kenya na zile vitu ama ratiba jinsi imewekwa, kama rais hayupo, yule mtu ambaye anafaa kumpokea kiongozi ya hadhi ya juu kama rais ni Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA. Yule mtu ambaye anafaa kumsindikisha anapotoka katika kwenye taifa lenu ni Mheshimiwa naibu rais. Swali nyeti ambayo tunauliza, GACHAGUA alikuwa wapi ambapo Odinga ndiye alichukua jukumu rasmi ya kumsindikisha Museveni kutoka Kenya kuelekea katika kwenye kiwanja ya ndege anaporudi jijini Kampala? Swali, question mark, alama ya dukuduku. Ukweli iliyopo, GACHAGUA ameanza kuishi joto ya William Ruto. GACHAGUA ameanza kuishi joto ya ukateli zoom, ujambazi zoom ya Mheshimiwa Raila Odinga. Sita withdraw statement wangu. Ujambazi zoom, ukateli zoom ya Raila Amolo Odinga. Ya kwamba kama kuna kiongozi ambaye ni cartel, kiongozi ambaye anafanya blackmail ya kisiasa ni Raila Amolo Odinga. Ndiposa unaona ya kwamba GACHAGUA ameblackmailiwa jinsi William Ruto aliblackmailiwa wakati wa serikali handshake. Ruto alilia, alisiaga meno, alisema lake zote, lakini mwisho wa siku alibanduliwa katika chama cha Jubilee, akashikana washirika wake na Uhuru Kenyatta. Mwisho Raila Odinga alilambishwa sakafu na Mheshimiwa William Ruto. Ningependa kumfahamisha naibu rais GACHAGUA, Raila Odinga hajawahi kuwa opposition kwa jina ya Wajaluo na wale ambao wanamfuata. Lakini Raila Odinga yeye kama Raila Odinga Anakuanga ndani ya serikali kila ukuchao. Serikali ya KANU, Raila Odinga aliingia akavunja chama yake ambayo ni KANU, ambayo ni Tinga Tinga. Tinga Tinga, chama cha Raila Odinga. Raila Odinga akajaliwa kupewa nafasi ya jenerali wa chama cha KANU, katibu ya chama ya tawala ya KANU. Baada ya hapo Raila Odinga alibeba akina Saitoti, akina Kalonzo Musyoka, akina Ngilu, wakati waliona ya kwamba Moi alimdhinisha rasmi Uhuru Kenyatta kama kiongozi ya chama na kama mgombeaji ya urais mwaka 2002. Raila Odinga wakakuja na KANU, Rainbow, wakatengeneza NARC Kenya, wakachagua Kibaki. Raila Odinga akanungunika kwa sababu amezoea kunungunika. Wakachana Kibaki kwa muda mchache. Wakatengeneza chama chake cha ODM, wakaja wakashindana katika uchaguzi, akalambishwa sakafu. Raila Odinga akakuja kwenye mambo ya Prime Minister, serikali ya nusu mkate. Raila Odinga ndani ya serikali. Raila Odinga 2013, Jimmy Wanjigi akakuja kimasomaso kiwazi akasema walimulipa Raila Odinga pesa yeye na Wetangula na Kalonzo Musyoka katika makazi zake kama Jimmy Wanjigi. 2017 Raila Odinga akasimama. Raila Odinga koti ikamwamuru ya kwamba uchaguzi imeibwa. Raila Odinga rudi uchaguzi kwa sababu tumepata ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuibia. Raila Odinga akasema aendi uchaguzi, yeye kama Chebukati hataondolewa. Uhuru akachaguliwa. Raila Odinga akapiga hesabu handshake. Raila Odinga akakuwa kwa serikali. Inamaanisha serikali zote Raila Odinga amekuwa ndani. Tuweke kando. Ruto akampiga. 2022 Raila Odinga kwenye debe. Raila Odinga kadai ameibiwa tena, kawaida jinsi anaibiwa kila siku. Raila Odinga akarudi NADCO baada ya watu kuuliwa kwa niaba ya maandamano juu ya Raila Odinga. Raila Odinga NADCO. Raila Odinga AU. Raila Odinga analala State House, anaenda saa yenye anataka. Gachagua ako wapi? Ukiona Wakikuyu wameamua Limuru 3, kuna jambo Raila Odinga anafanya ndani ya serikali yenye afanyi Wakikuyu wafurahi. Raila Odinga hajawahi kuwa katika kwenye opposition. Ni jina analipo pesa ya opposition, lakini Raila Odinga ni mtu wa serikali. Serikali zote Raila Odinga amefanya. Ijapokuwa wakati wa Kenyatta alikuwa mdogo, babake ndiye amefanya na Kenyatta. Serikali ya Moi, Kibaki, Uhuru, Ruto, Raila Odinga ni wandani wa serikali. Swali nyeti, Gachagua nafasi yake yupo wapi? Mheshimiwa Riggy G, anza kujipanga. Jinsi Ruto amelia, jinsi utakavyolia kama Gachagua. Jinsi Ruto amelalamika miaka 4, jinsi wewe kama Gachagua unaenda kulalamika miaka 3 ijayo. Anza kujipanga. Raila Odinga, very dangerous man. One man, one show. One man, one show. Very dangerous man, Raila Amolo Odinga. Yumo ndani ya serikali, analala na Ruto kwa kitanda kimoja, wanakunywa na Ruto kwa kikombe kimoja, wanakula na Ruto kwa sahani kimoja. Raila Odinga ndio Vice President wa Kenya katika serikali wa Kenya Kwanza. Langu jina ni Mjukuu, ninawapenda. Andamana hadi pamoja wakati nyingine kwa video nyingine. Ninawapenda. Hala msiki.